Yanga asilimia kubwa ya ushindi, kwa sababu nikiangalia performance ya Yanga na Simba kidogo iko tofauti, lakini kwa watu ambao hawajui mpira wananiona kama mda mimi ni mamluki. Mimi naongea fact ya mpira kwamba mpira unaenda kumgharimu mtu ambaye anakuwa ana compact ya kikosi. Ukiangalia Simba kilichokwenda kuwa kosti ni mchezaji mmoja mmoja wanacheza vizuri, lakini bado timu haina muunganiko. Simba wana clear nafasi nyingi, lakini zina nafasi kuzigeuza kuwa magoli kidogo imekuwa changamoto, na hiyo ndio nikakwambia kwamba yani chemistry ya Simba bado, lakini mimi naamini Simba watakuja kuwa na kikosi kizuri sana kwa msimu ambao tunakuelekea, kwa sababu ukiangalia hii ni mechi ya tatu, ya nne, ya tano ambao Simba wanakwenda kucheza tena, wanakwenda kucheza kwenye dabi ambao timu hii inatengeneza muunganiko, lakini kilichokwenda kuamua, mimi siwezi kusema kwamba labda ni quality ya wachezaji. Hii muunganiko wa kikosi umekuwa ni shida sana. Ukiangalia Yanga imekuwa ni compact ya kikosi hii ambayo Yanga imekwenda kuchukua misimu mitatu ubingwa, inakwenda kukutana na kikosi ambacho kinatengeneza chemistry. Kwa hiyo ukiangalia Yanga imekuwa bora kwenye fitness kwenda kuamua hii mechi. Naam.
Kuna haja mwanze kuwalaumu viongozi, maana Simba anafanya vibaya sometime huwa mnaanza kuwalaumu viongozi.
Hapana, tumeiona timu. Kwa mtu yoyote ambaye anafahamu mpira anajua Simba ina kikosi. Kwa hiyo kama Simba ina kikosi, ni muda wa mashabiki na wapenzi wa Simba kuwa na uvumilivu. Nimeshafanya interview nyingi sana kuhusu kwamba sisi mashabiki wa Simba tuwe una uvumilivu na hii Simba, kwa sababu haiwezi kwenda kutengeneza chemistry kwa haraka. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikaitoa Simba kwenye ubingwa wa NBC 24-25. Kwa kinywa changu niliongea kwamba siioni Simba kama ikienda kufanya compete kuchukua ubingwa 24-25. Kwa nini? Muunganiko wa Simba bado. Na ukiangalia mechi ya leo, yani compact ya Yanga na Simba ndio imeenda kuamua mechi ya leo. Naam.
Sawa, mnaenda kushiriki kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Wenzenu walifika hata hatua ya finali. Unaona kuna namna ambazo mnaweza mkafanya maajabu.
Unapoizungumzia Simba kuna tournament za CAF inakuwa tofauti sana na NBC. Ukiangalia Simba unga unga ya mwaka huu kwenye NBC imefanya vibaya, lakini kwenye klabu bingwa imeingia robo. Kwa hiyo unapoiona Simba ya Kimasai sio kwa Simba itakuwa bora sana kwa misimu hata minne mitano. Mimi naamini kwa kipindi hiki ambacho tumemwona, kuna mtu anaitwa Deborah Fernandez, kuna mtu anaitwa Okejepha, kuna mtu anaitwa Joshua Mutale. Kwa hiyo tuna maana tunatengeneza kitu ambacho tunaenda kuja kuwa Simba bora zaidi.
Kwa kikosi cha Yanga, namna ambavyo umekiona, wapi walikuwa bora zaidi siku ya leo?
Yaani mimi naamini kabisa mashabiki wa Yanga wamheshimu sana Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu ni mchezaji ambaye kila kwenye tenti, kila kwenye movement alikuwa yupo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Maxi Mpia Nzengeli, mashabiki wa Yanga wamheshimu sana, ni mtu ambaye ni muhimili sana katika Yanga.
Kwa namna ya timu yako, unadhani mtachukua muda gani kuja kutengamaa kukaa vizuri?
Mimi naamini itakuwa ni muda mdogo sana, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo wamekutana, wana mechi leo, wana mechi ya tano. Of course, kama wana mechi ya tano kuna kitu wametugeia, na kila mtu anaamini kwamba Simba kuna kitu atakwenda kutupa msimu huu, lakini mimi siamini kwenye ubingwa kwa sababu ubingwa hawa wachezaji wamecheza Benjamin Mkapa, wataenda Manungu, wanaweza katupa kitu tofauti na kwenye pichi ya Benjamin Mkapa. Tuna viwanja vyetu ambavyo vingi si vizuri, ukipiga pasi haiendi. Kwa hiyo hawa wote wamezoea kucheza kwenye pattern pass nafasi. Mimi naamini kabisa kwamba ni changamoto ambayo itawakuta wachezaji. Yote kwa yote tuwape nafasi. Naamini Simba na wachezaji wazuri. Asante sana brother.